Leo katika Milele Drive.
Kwenda kuua girlfriend.
Aha.
Unajua wale wanaenda kuua girlfriend, they don't have exposure. Wakati nilikuwa primary school nilikuwa na girlfriends. Nikaenda secondary nikaacha wa primary.
Aha.
Nikachukua wa secondary. Nikaenda university nikapata university. Nikaenda job nikawapata wa job. Nikakuja hapa kazini sasa, mahali sasa nafanya kazi, nakuta huyu amekaa katika hii mkono yangu.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo siwezi ati kuchukua ati msichana moja na nifanye hakuna kitu ingine duniani isipokuwa huyo.
Ndio.
Is lack of exposure is what is making young people kill one another. Lack of exposure.
Na huwezi kusema labda kwa sababu sisi jamii ya Wakenya wengi sisi ni Wakristo, wahubiri kama wewe, hamna jukumu labda ambalo unaweza kusema mmeshindwa kutekeleza kufundisha watu mambo ya relationship?
Tunalo na ningeomba msamaha kwa sababu ya hilo.
Ndio.
Ningesema sorry kwa sababu wahubiri wengi wanaambia watu waende mbinguni.
Ndio.
Kwa hivyo watu wanaona kama wanaenda mbinguni kesho. Na sasa vijana wale wanaona wanaenda mbinguni kesho na hawajaoa, wakiachwa na yule wako naye wanaona kama hakuna mwingine. Unaona? So because even the pastors that we have today, they don't have exposure. They don't have exposure. Keeping on telling people every now and then, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Nani amewaambia muende mbinguni? Mwenye alienda kujenga hajamaliza, ndio akuje awapeleke. Sasa mnaenda kukaa huko na nyinyi si mafundi, ati mtasaidia yeye kujenga.
Kujenga mbaya.
Kujenga, Kawira ndio nasema hapa tuonyeshe watu how to live on earth effectively.
Eh. Ehe. Mhm. Eh. Ni kweli.
Yeah?
Eh.
Ati Kawira akiniacha najua kuna Wairimu.
Mm.
Wairimu akiniacha kuna Njeri.
Eh.
Yeah?
Njalia kuasa kuna Okoth.
Kuna Okoth.
Yeni kuna Okoth.
Unaona? Na bado wananitaka.
Eh.
Cheki hii kifua sasa. Unaona hata ukicheki kifua una bro.
Yes. The muscle.
The muscle ukiangalia una bro.
Hey.
Unaona?
Eh.
Sasa mwingine hana exposure. Kwa hivyo macho yake imeangalia mmoja.
Mm.
Kwa hivyo huo mmoja akimtendea madhambi ama maovu, sasa anaona bas kwisha.
Eh. Anakuwa depressed.
Sina my world is end.
Eh.
Na hauoni labda katika kanisa siku hizi wahubiri wana concentrate sana kusema vile ni dhambi, ukikatia dem ni dhambi, ukiwa mtu wa madem ni dhambi, then vijana wanakaa bila kujua kukatiana.
Si ndio nasema sasa hawa sikatai hivyo unasema my brother.
Yes.
Ni kwa sababu hawa wenye wanahubiri hivyo, they needed to be taught before teaching people.
Aha.
Kwa hivyo the teacher who taught them what they know
Yes.
Eh.
gave them error effectively.
Yes.
Eh.
You know, error effectively.
Ah. Eh.
Mtu mwana kijana kusimama, hata mimi naambiaga vijana kanisani.
Mhm.
Kwanza usitafute demu wakati tunaomba.
Aha.
Mhm.
Kwa sababu uso imeharibika.
Yes.
Eh.
Baba, yako.
Usiku na roho. Eh.
Tafuta demu kanisani wakati mna praise and worship.
Mhm.
Yes.
Eh. Wakati amesmile.
Shangwe haleluya.
Unaona?
Shangwe.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Hey.
Na usikae kiti ambayo iko na mama ananyonyesha.
Mm. Yes.
Kwa sababu hakuna faida.
Mm.
Eh.
Tafuta ile kiti iko na msichana
Ah. Eh.
Yes.
kama unataka mke.
Mm.
Watu wasiseme kanisani tunaenda mbinguni tu.
Ndio mukia.
Eh.
Eh.
Hapana, kanisani unaenda, unaona msichana, unaona kijana, unakatia, ya?
Eh. Eh. Eh.
Mhm.
Na kukatia
Kwa kanisa.
Kukatia si dhambi.
si dhambi.
Ehe.
Wakati mumeambiwa say hi to your neighbor.
Eh.
Say hi.
Unasalimia huyo ndemu.
Geithia mundu na mwene mwende.
Oh.
Kwanza usigeithie,
Dada.
Yes.
usimpe high five, hug.
Eh.
Muhe batie hagi.
Unaona?
Hey.
Hakuna where there is
Ile hagi ya hutia modo.
Eni.
sikiza hapa. Where there is Holy Spirit,
Eh.
Eh.
there is no liberty.
Ehe.
Ara.
Eh, hapo kizungu imepita kidogo.
Hey.
Hebu fafanua.
Unaona? Tunasema mahali kuna Roho Mtakatifu hamna dhambi.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hivyo zile salamu umesalimia huyu na umemhug, hakuna dhambi zimeonekana hapo.
Hata kama mawazo yako inakuwa yanafikiria vingine, akikugusa usikie joto joto kidogo.
Mama joto joto kidogo hiyo,
Eh.
Because of ndunging, ndunging, ndunging.
wewe mwenyewe ndio uko na something tunaita katika idiomatic expression,
Eh.
Yes.
you have a bee in the bonnet.
Eh.
To have a bee in the bonnet is to have evil thoughts.
Ah. Eh.
Na Matthew chapter 5 verse 8 inasema,
Mhm.
Eh.
heri wale ambao hawana fikira mbaya, maana watamuona Mungu.
Mm.
Ndio.
Ara.
Kwa hivyo wakati mama anaona kijana na msichana kanisani wamesimama, hapana kuja ripoti kwangu.
Eh.
Mm.
Eh.
Mimi si sub chief.
Ah.
Mimi ni pastor. Na kesho hawa ndio watakuja ni wafanye counseling waoane.
Eh. Eh.
Tangu nilipoanza kanisa na nikakuwa pastor,
Yes.
Eh.
this is my 20th year.
Eh.
I have got more than 240 families ambao wameonania kanisani.
Wow.
Na hakuna yenye wamekosana kosana sana.
Sasa sio si shida yangu.
Mm.
Kuko hata mimi pastor nakosana na mke wangu.
Eh.
Ni vile hamjui.
Pastor hafai kukosana na mke wake.
Oh,
Ai,
Si
anafaa.
wewe brother.
Sie ni human.
wewe ndio mfano mwema.
Wewe brother, mimi ni mfano mwema nikiwa pale mbele kanisani na nikiwa barabarani nikitembea.
Aha. Ndio.
Lakini nikiwa bedroom lazima niseme kwangu sitaki hivi na kwangu sitaki hivi na kwangu sitaki hivi.
Aha.
My wife aniitagi pastor tukiwa kwa kitanda, ananiitaga bae.
Yes.
Hey!
Bae.
Anakuita bae.
Bae.
Itabidi tusimame hapo
Be.
Yeah.
kidogo, tutakaporejea tuweze kuendelea na haya mazungumzo. Man Kush huyo yumo ndani ya Milele FM, Home of African Hits.